Utumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora. Bidii ya kazi, uadilifu kazini, uwajibikaji.
Tuna machapisho hapa ambayo yanaongoza utendaji wa kila siku wa watumishi pamoja na viongozi ndani ya utumishi wa umma. Lakini lingine kubwa, kwa upande mwingine, kama Ofisi ya Rais Utumishi, pia tuna mambo tunafanya kwa maana ya kutenda yanayohusiana na maadili. Tuna mengi tu, tunatoa mafunzo ya masuala ya maadili kwenye utumishi wa umma, lakini pia tunajenga uelewa kwa wananchi. Kikubwa huwa tunasisitiza sana uwepo wa madawati ya malalamiko, hasa pale ambapo tunaona wananchi wanakuwa hawahudumii ipasavyo. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya pilot kwenye mikoa kama minne ya namna ya ku sensitize watu, kwa maana wananchi wa kawaida pamoja na watumishi, ili waweze kujua namna gani haya mambo yanakuwa handled ndani ya utumishi wa umma. Lakini kipekee kwenye eneo lingine la utendaji wa kazi ambalo tumeamua kuona kama tunadumisha maadili, tumeanza na mambo mbalimbali ambayo yalikiukwa kimaadili yakaleta mambo makubwa kama watumishi hewa. Ilifika sehemu mambo haya yalikiukwa. Kwa sasa hivi kwenye awamu hii ya tano tumeamua kurudi kwenye misingi, na ndio maana umeweza kuona mambo mengi, tumeweza kuwabaini watumishi wa hewa kama zaidi ya 11,000 hawa, lakini kuna watumishi wenye vyeti fake tumeweza kutoa karibia 12,000, lakini kuna watu walioajiriwa bila kuwa na sifa stahiki kwa sababu miongozo ipo ikakiukwa, basi serikali inajaribu kurejea kwenye utaratibu wa kawaida, na ndio maana tunasema tunaimarisha sasa maadili na pia utendaji ndani ya utumishi wa umma. Kwa hiyo tuna machapisho mbalimbali ambayo huwa tunawapa wananchi, wanaweza wakayasoma na kujipatia elimu na mambo mbalimbali yanayohusiana na utendaji wa ofisi yetu, lakini pia na utendaji wa serikali kwa ujumla wake.
Watumishi wote ni wafanyakazi wa serikali, haya yote hawayajui.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunafanya hivyo, tumekuwa tukifanya hivyo.
Anzeni ndani kuliko kutawanya hapa kwa wananchi.
Tunashukuru sana.
Mkulima akisoma inamsaidia nini? Lakini ndani ya serikali kuna wafanyakazi hawayajui.
Tunafanya hivyo.
Hata huko utumishi kwenu, tukija random nikiwachagua wamoja, hebu niambie kina hiki, atakuwa mpaka hapa.
Ndio. Hilo Mheshimiwa Makamu wa Rais litazingatiwa ipasavyo. Tumekuwa tukifanya, kwa hiyo tutaliongeza kwa kasi kubwa zaidi.
Haya, nashukuru.
Karibu sana Mheshimiwa.
Asante jamani, hongereni na kazi. Haya, chapeni kazi.
Kana na kauli mbiu ya Rais, hapa kazi tu. Tanzania. Ni muhimu kubadilika, kuwa waadilifu, kufanya kazi kwa ufanisi.